Na wifi yangu ambaye alijifungua mtoto lakini mtoto hakuwa ametimia, ambao tunaita premature. Yule mtoto alizaliwa na kilo.
Hicho ni Kiingereza premature. Hivi Kiswahili?
Hajatimia. Ha?
Unajua tunatofautiana jamani. Atasema alitukana matusi, anasema mtoto kazaliwa premature huko. Ile kanisa jamani, premature maana mtoto anatimiza miezi mingapi? 9. Kwa hiyo yeye alikuwa na miezi, alizaliwa na miezi mingapi?
Alitakiwa kuzaliwa mwezi wa 4, lakini yeye akazaliwa mwezi wa 2. Kwa hiyo kitu ninachopenda sana kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo alizaliwa akiwa na miezi 7.
Yule mtoto alivyozaliwa alikuwa na kilo 1. Kwa hiyo ilikuwa ukimwangalia unaweza, maana hata yule mtoto aliyetimia miezi 9 ukimwangalia bado tunamuonaga ni mdogo. Sasa huyu ambaye hajatimia alikuwa ni kidogo sana.
Jamani, watu wanaelewa, kina mama wanaelewa, kina baba madaktari wanajua mtoto wa kilo ngapi? Kilo 1 anakuwaje? Kilo 1 atakuwaje?
Sasa baada ya kupata zile taarifa, mama mchungaji wa madhabahu mahali hapa akatamka neno. Kwanza mama yake alikuwa na kliniki ya kwenda pale Aga Khan kila baada ya wiki anaenda kliniki. Mama alivyotamka lile neno akasema huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa ajabu sana. Alivyofika alikuwa anaenda kila wiki, akaambiwa anakuja baada ya wiki 2.
Mama alikwenda kule kwa ajili ya kutamka neno au alitamka akiwa wapi?
Mama alitamka akiwa pale sebuleni kwake huko nyumbani.
Na mtoto alikuwa wapi?
Wenyewe wanaishi Sinza.
Kwa hiyo makofi, shangilie Bwana. Umeweka mikono hivi kwa makusudi maalum kwamba unaoliona linakubariki unapiga makofi. Haleluya. Tutakuwa na adhabu ndogo, Bwana Yesu asifiwe, ya kunyanyua mikono hivi. Endelea kunyanyua mikono. Kwa sababu watu wengine hawapigi makofi. Nikisema mshushe, watu wengine watakuwa hawapigi makofi. Alizaliwa mtoto wa kilo 1 na mama akatamka neno akasema mtoto atakuwa mkubwa.
Kwa hiyo alivyoanza zile kliniki za wiki 2, mtoto akapanda akawa na kilo 3.5. Alivyoenda daktari akamwambia umefanya nini?
Wiki 2 amekwenda kliniki, mtoto kaongezeka kutoka kilo 1 kwenda kilo 3.5. Daktari, ni jambo la kawaida hilo?
Hili sio jambo la kawaida kwa kweli.
Jamani, tunaenda na wataalamu, maana tusije tukasema tunalolosoka ya kwetu. Tunaenda na wataalamu. Wataalamu wapo, nitakuwa nawauliza.
Kwa hiyo sasa akaambia sasa kwa sababu mtoto sasa hivi anaendelea vizuri, utaacha kliniki hizi za wiki wiki, utakuwa unakuja kila baada ya mwezi.
Kwa hiyo alipotoka ile wiki, ana kilo 1, ikaenda wiki 2, ya tatu ana kilo 3.5.
Kwa hiyo akawa anaenda, akaanza sasa ile alivyoambiwa aje kila baada ya mwezi, alivyoenda ile ya mwezi sasa mtoto akakutwa ana kilo 5 na gramu 400.
Piga kelele, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Mtoto ana kilo 5.
Kwa hiyo daktari akasema hii imekuwaje? Sasa hivi hautakuja kliniki ya mwezi, utakuwa unakuja kliniki kila baada ya miezi 3.
Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Ni neno lile lile lililotoka kwa kuhani.
Yaani mama alitamka neno toka alivyotamka hilo neno kwamba huyu mtoto atakuwa wa ajabu. Ni lile lile neno la mtoto wa ajabu ndio lilotembea hizo hatua zote.
Shangilie Bwana. Profesa, profesa wa maprofesa akatamka neno, akasema mtoto huyo atakuwa wa ajabu, na amekuwa wa ajabu kutoka kilo 1 kwenda kilo ngapi? Wakina mama wanajua mtoto unaweza kumpeleka kliniki mara 3 mara 4 ndio kwanza anazidi kupo.
Sasa kutokana na hivyo daktari wa pale Aga Khan akasema na kuomba wewe ukashauri wa mama, yani akamchukua aende akawatie moyo wa mama wanaopitia kwenye hali ile kule Aga Khan. Kwa hiyo yeye akapewa mtu ambaye huyo mama, kulikuwa kuna wamama wawili, mmoja ana mapacha ambao wote wamezaliwa njiti na mwingine ni mmoja, yani mtoto kazaliwa kwanza njiti.
Kwa hiyo madaktari walishangaa mpaka wakamuona huyu mama ana uwezo wa kufanya kitu cha tofauti, akawashauri wakina mama wenzie wenye matatizo kama haya. Shangilie Mungu wa welfare. Shangilie Mungu wa welfare. Vigelegele wakina mama.
Yaani aende awatie moyo. Nikamwambia utakapoenda ili huyu mtoto lile neno lisiweze kuanguka, ni lazima ukawaambie kwamba kuna mahali pamoja na malezi ya kumlea mtoto, si kumpa maziwa nini, lakini kuna mahali mtu alitamka neno, kuna mahali ulifanyiwa maombi, ndio maana imekuwa hivi.
Mshuhudiaji anashuhudiza, mshuhudiaji anashuhudiza.
Alimshuhudia yule ambaye ametendewa kwamba ukawaambie wale madaktari kwamba sio kwamba kwa sababu ya malezi yako, bali kuna neno lilitoka sehemu na linaendelea kumkuza huyu mtoto.
Haleluya. Ni kweli yeye akapewa huyo mama wa pili. Maanake mama wa kwanza alikuwa na watoto njiti wawili, alafu huyo mwingine yeye alikuwa, maanake kule wana hatua, alikuwa ni yuko kwenye, kuna mmoja ile ICU sijui. Mmoja alikuwa ICU na mwingine alikuwa stage ya kangaroo. Kwa wale madaktari mnaelewa kwamba stage ya kangaroo akitoka ni anaruhusiwa kwenda nyumbani. Lakini huyu tunajua ICU haruhusiwi mtu kuingia. Lakini huyu dada aliruhusiwa kwa ajili ya kwenda kumtia moyo yule mama, kwa sababu yule mama amezaa njiti, lakini yule njiti ameshafanyiwa operation zaidi ya 3. Yaani kile kitu unachokiona, yani yule njiti, yani ina maana ni mtoto ambaye hata ukimbeba hapa akamiliki, lakini tayari ana operation 3. Akamtia moyo, akamtia nguvu mpaka yule dada akawa anasema natamani usiondoke, nizidi tu kukusikiliza kwa namna unavyofanya.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Amepokea ushuhuda ambao ameambiwa waambie watu kwamba Mungu wa sehemu fulani ambako ulifanyiwa huduma ametenda, na yeye akaenda kutenda, amekwenda kumtolea ushuhuda na yeye mwenyewe anashangaa.
Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu, hata ilipotoka zawadi ya vitambaa alipata, alifunga safari, akanifuata nilipo, akaniambia ninaamini, akachukua vile vitambaa na kuna vingine kama nilivyosema vinaenda Arusha.
Vitambaa vya nini?
Mama yetu katika mkesha, mimi nilibahatika niseme nilipata mara 3. Haleluya.
Shangilie Bwana, waliokuwepo mkesha walipata zawadi. Waliokuwepo mkesha walipata zawadi. Waliokuwepo mkesha walipata zawadi. Haleluya. Hata mimi miongoni mwa watu waliopata zawadi.
Ijumaa mama alinunua, sio kwamba alichukua handkerchief ambazo ni za kwake, aliingia gharama akanunua vitambaa ambazo ni handkerchief akaviombea kwa ajili ya kutupa sisi watoto wake. Tukagaiwa zawadi Ijumaa mahali hapa tuliokuja mkesha. Jumamosi tena nikiwa nimekaa sikuwa vizuri kidogo, kifua kilikuwa kinanisumbua. Yaani mimi naweza nikasema hii ndio ya kwangu ilikuwa special kwa sababu ilitoka kwenye jasho la mama, akanipa kile kitambaa.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Ukikosa ibada, ukikosa vipindi unakosa vingi, lakini ukiwepo. Alikuwa anajisikia vibaya, lakini alipewa handkerchief ya mama akapokea uponyaji.
Yaani ile handkerchief ya Jumamosi ilikuwa ni aliyotumia mama, ile ndo nikapata. Na kweli nilipokea uponyaji hapo hapo. Na Jumapili
imani. Haleluya.
Na Jumapili tukapewa tena ya 3. Kwa hiyo yeye akawa, nikachukua mimi 2 ambazo inabidi
Jumapili tena tukapewa handkerchief. Wangapi walipewa Jumapili?
Kwa hiyo 2 zimesafiri kwenda Arusha na moja anayo ya huyo mtoto wake. Ninachopenda kumshukuru Mungu, alisema nitagharamia kuifuata. Yaani unajua mtu mwingine sio kwamba nimepambana imfikie. Nilivyomwambia bana hapa kuna hichi, nikamuelezea juu ya ile handkerchief, akasema mimi ndo nitagharamia kuifuata ulipo, kwa sababu ninajua kupitia lile neno ambalo liliwahi kutamkwa imetenda hivi. Sasa sembuse nina kitu kabisa ambacho nimekishika. Kwa hiyo aligharamia, na nina imani mpaka muda huu itakuwa Arusha imeshafika, na kwa sababu sijawasiliana naye leo maana yake yuko njiani tayari na kwa ajili.
Mshangilie Bwana, nyingine zimeenda Arusha. Mshangilie, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Handkerchief zimeenda Arusha kwa ajili ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwako umeshaitupa. Nani amepoteza? Nani amepoteza?